Margaret, tusalie huko Kirinyaga mtazamaji, ama vipi? Naibu Rais Rigathi Gachagua hii leo amemkashifu kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga kwa kile anachodai kwamba ni hatua yake kuasi wajibu wake kama kiongozi wa upinzani katika serikali iliyopita alipoingia katika ubia wa kisiasa na rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Rigathi anadai kwamba ukuruba huo wa Uhuru na Raila ulifyonza shilingi bilioni 50 katika kuuza BBI na kadhalika shilingi bilioni 200 za kuendesha kampeni za Azimio la Umoja.
Mwanahabari wetu Melita Oletenges anatupa kina cha taarifa hii.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga alijitokeza wiki hii na kuhudhuria bunge la wananchi katika bustani ya Jeevanjee jijini Nairobi, ambapo aliikosoa serikali ya Rais William Ruto kwa gharama ya juu ya maisha, hususan bei ya vyakula.
Wakati wa kampeni yale ahadi zilizidi. Tukishika namna hii, bei ya unga tutatoa 200 na tutarudisha mpaka hivi shilingi 70 kwa mfuko. Sasa bei ya unga imeenda wapi? Imeenda wapi? Walisema tio bei ya mafuta petroli itarudi chini. Imeenda wapi?
Hii leo katika kaunti ya Kirinyaga, Rais William Ruto na naibu rais Rigathi Gachagua wameonekana kumkashifu vikali kinara wa Azimio.
Tupewe tu muda kidogo tupange. Si mlinisikia pale Kasarani nikisema tulikuta store hakuna kitu, hata panya walikuwa wametoka, hakuna kitu ya kukula.
Nyinyi mlitumia bilioni 8 mwezi moja kusubsidize unga ambaye haikufikia mwananchi. Sisi tutatumia hiyo bilioni 8 yenu kusubsidize magunia milioni 6 ya kusaidia wakulima watuzalishie chakula ndio tuweze kupunguza gharama ya chakula Kenya.
Naibu Rais Gachagua amemnyoshea kidole cha lawama Raila kwa kile anachodai ni kuifilisi serikali na kuasi wajibu wake kama kiongozi wa upinzani.
Wewe ndio ulichanganya serikali yetu, ukachukua 50 billion ingesaidia Wakenya, ukapeleka kwa BBI ikapotea. Si ni yeye? Huyu mzee ndiye alichanganya Rais Uhuru Kenyatta na serikali, wakachukua bilioni 200 wakaweka kwa Project Azimio. Ilipotea haikupotea? Sasa yeye analalamika ati iko shida, si yeye ndiye alichangia kwa hii shida yote?
I have seen attempts by the opposition or people who don't support our government putting pressure on our president on issues that have been there even before we came to power. Issues of food prices, issue ya bei ya mafuta, issue ya vitu vingine mingi. Mimi nasema kama Mkenya ambaye anajua kujenga nyumba, ukipewa nyumba ambaye ilikuwa imejengwa ikifika katikati, ujenge. Ukiangalia uone pande moja inagemea, inapepea, inabidi ubomoe pande hiyo, uweke msingi ingine timamu, ndiye nyumba isimame. Kweli ama urongo?
Don't be dissuaded or discouraged by those who are attempting to incite Kenyans in Nairobi on the question of food prices. The solution to getting cheaper food is increasing productivity, and we will be able to increase productivity by moving away from rain-fed agriculture to irrigation, as you are doing here today.
Malumbano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja yanaendelea kushamiri, huku upinzani ukionekana kutaka uwajibikaji wa Rais William Ruto katika kutekeleza ahadi alizotoa kwenye kampeni siku chache kabla ya mawaziri wateule kupigwa msasa bungeni. Melita Oletenges, NTV.